Mwanzo tulikuwa tunatumia ndege za kukodi za kutoka Afrika Kusini. Umeelewa? Leo rais amekuja na ndege za kwetu. Lakini labda nikuibie siri moja. Unasema hakuna dokezo, sio hakuna nini. Serikali inapotengeneza mpango wake wa maendeleo ama business plan yake, sio lazima ikwambie wewe. Wewe unahitaji kuona tu matokeo. Na mimi ninachokuhakikishia ni kwamba serikali ilikuwa na business plan ya kununua ndege, na ndio maana umeziona. Na hata Marekani huwezi kununua ndege ikapata faida kwa mwaka huu au miaka hii. Kwa nchi yetu hii, kama tungefanya kazi kama akili ya Mheshimiwa Rais inavyokwenda, na wote tukafanya kazi kama Mheshimiwa Rais anavyofanya, kuanzia kwenye mtendaji wa kijiji mpaka pale ngazi ya uwaziri, tungekuwa mbali sana. Lakini kuna watu wanaleta mchezo kwenye kazi. Rais anakimbia, wao wanatembea. Mheshimiwa Rais anakimbia, wao wanatembea. Maendeleo ya Tanzania yanaletwa na Watanzania wenyewe kwa kufanya kazi kwa bidii bila kuonea mtu. Utamaduni wa Mtanzania ni kusaidiana, kujuliana hali na kusalimiana. Ndio mimi nasema tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais, ana nia njema. Na kama kuna mtu ambaye anafikiria fikiria kuharibu amani hii, mimi nishasema kwamba huyo mtu hapaswi kuonewa huruma hata kidogo. Yaani ukiona kuna mtu ana viashiria vya kuvuruga amani, huyo mtu ni wa kumshughulikia immediately. Yaani hata aibu tusimuonee. Na ikiwezekana awekwe hata mahabusu, hata afungwe huko na watoto wake wasimuone na mkewe wasimuone, yaani apotelee huko. Mwenye viashiria vya kuvuruga amani ya nchi hii. Sababu amani ya nchi hii haina dhamana. Ni amani ambayo tunapaswa kuilinda kwa nguvu zote, na sio kuogopa mtu, ni kwa nguvu. Yaani sio kwamba tunabembelezana kulinda amani, ku maintain amani ya Tanzania, hakuna kubembelezana. Ni lazima. Yaani ni kwa nguvu nchi hii iendelee kuwa na amani. Unachokipata ule na familia yako kwa furaha, mwisho wa wiki uende baa ukafurahi, uende hoteli ukafurahi, hivyo. Kwa hiyo kama kuna viashiria vya mtu anayetaka kuvunja amani yetu, ni kumshughulikia tu bila kumwogopa. Apotelee mahabusu, yani asionekane tena katika uso wa dunia, ili nchi hii iendelee kuwa moja tu. Kwa sababu matatizo yapo tu. Ukienda Marekani pale ombaomba wapo. Marekani kuna ombaomba. China kule kila siku ni maandamano, wako ombaomba. Lakini wanalinda ile amani kwa nguvu zote, kwa gharama kubwa. Ndio maana leo yale mataifa yanapiga hatua, kwa sababu hawana utani na mtu yoyote anayetaka kuvunja amani ya mataifa yao. Hawana utani hata kidogo. Yaani haiwezekani uwe na nchi ambayo haina maskini. Yaani maskini wanakuwepo, lakini inategemea ni serikali inafanya nini. Wajibu wa serikali ni kuwasaidia maskini waondokane na umaskini. Lakini nchi kama za kwetu hizi za dunia tatu unakwenda polepole. Ndio maana Mheshimiwa Rais anajikita sana kwa maskini. Yaani anajaribu kuwasaidia maskini sana, wengi anataka kuwanyanyua maskini. Mimi leo na kampuni ya mwaka wa 4 huu, nimefungua 2016. Si ni utawala huu wa Magufuli. Mimi natoka familia maskini tu kabisa. Yaani zile familia maskini kabisa, hadi mimi ndo nimetoka huko. Na wala usio kaona nimevaa koti ukadhani mimi mtu wa maana, hamna chochote. Yaani mimi ni binadamu tu wa kawaida kama mlivyo nyie na watu wengine. Na huwa sipendi. Mimi kuna mtu mmoja aliniita eti mheshimiwa, nikamwambia mimi ni mheshimiwa wapi? Kwanza sipendi kuitwa mheshimiwa, hata nikiwa mheshimiwa sipendi. Wewe niite tu habari ya sasa ndugu yangu, si tuitane ndugu tu. Brother, kaka, baba, babu, natosha. Hii kujiita, yaani unakuta mtu mwingine anataka aitwe mheshimiwa. Mheshimiwa ni rais tu peke yake. Waziri mkuu na makamu wa rais wako watatu. Wengine tuitane kawaida tu. Sasa mtu unakuta yaani ya nini? Haya mavyeo hayasaidii chochote. Tulikuwa na mgao wa umeme hapa ambao ulikuwa uishi. Leo mnauona upo, lakini unapotea potea. Tulizoea mgao wa umeme hapa Tanzania ulikuwepo. Majenereta tu kila sehemu, majenereta tu. Leo mgao wa umeme hamna. Hakuna siku hizi mgao wa umeme Tanzania. Tulizoea tu majenereta tu. Kila siku majenereta tu. Biashara ya majenereta haipo tena. Inajengwa Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere lile, Watanzania watapata umeme kwa unit labda shilingi 0 point something huko. Kwa hiyo watu watafanya kazi zao vizuri, wenye viwanda, wenye maofisi kama sisi watafanya kazi, wanafunzi vyuo vikuu na shule za msingi watasoma vizuri, kwa sababu kutakuwa na umeme wa uhakika baada ya ule umeme wa karibu megawati 2000 na kitu ule utakapokamilika. Kwa hiyo mimi nimeona niseme hayo kwa sababu Mheshimiwa Rais anakwenda kumaliza miaka 5, na mimi kama mwanaharakati ambaye najitolea tu kusema, sio kwamba mimi natumwa na mtu kama nilivyowaambia, tuna haki ya kuchambua mema na mazuri alionayo, lakini tuwe na utaratibu huo wa kukubali na kukataa ambayo yanaendelea. Huwezi ukachukulia mapungufu ya askari mmoja wa jeshi la polisi ukampelekea rais. Huwezi ukachukua mapungufu ya mtumishi wa umma, labda mwalimu mmoja amefanya kosa kule, ukasema rais ndo kafanya. Mnamuonea sana Mheshimiwa Rais. Urais ni taasisi, amewagawia watu madaraka. Kuna waziri, kuna katibu, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkurugenzi, kuna sijui katibu tawala wa mkoa. Sasa mimi ni binadamu, Mheshimiwa Rais ni binadamu, Watanzania pia ni binadamu. Sasa tatizo la mkuu wa mkoa mmoja ama wilaya mmoja ama mkurugenzi mmoja ama labda mwenye cheo fulani kwenye Wizara ya Elimu amefanya mambo yake ya kijinga huko, watu wanamwangushia rais. Nafikiri tuwe na utamaduni wa kufuata taratibu. Najua kuna baadhi ya watu wao wako kwa ajili ya kupinga, na wenyewe wana haki ya msingi ya kupinga kwa sababu ni Watanzania na tunaheshimu. Kuna wanaharakati wenzangu ambao wanapinga tu, hawana matatizo, waendelee kupinga, na sisi tunasema Mheshimiwa Rais kafanya hichi, wao wanasema wanapinga. Sisi tunasema kafanya hiki, wao wanapinga. Wana haki yao ya msingi. Lakini Mheshimiwa Rais Magufuli kuhamishia serikali Dodoma ile, mimi ndo naona kwamba yani jambo kubwa sana, pamoja na mambo mengi niliyoyasema, lakini jambo kubwa na la msingi sana kwangu mimi ni kutoa serikali hapa kwenda Dodoma. Faida zake Singida, Tabora, ambapo Tabora ilikuwa nyuma sana, Kigoma itapiga hatua kubwa sana, Manyara pale, Arusha, Moshi, na hata sisi watu wa kanda ya Ziwa, na hata Wasongea, hata wa Mbeya. Faida zake kiuchumi ni kubwa sana kuliko Dar es Salaam. Nigeria walichukua ramani hiyo ya Dodoma hapo walipojenga ikulu yetu wakaipeleka kwao. Wao walifanya miaka zaidi ya 20 iliyopita, walishahama. Sisi tunapiga mark time, tunapiga mark time tu. Amekuja jamaa mheshimiwa bwana mkubwa Mwamba amehamia kule. Sasa fikirieni kama asingekuwa Rais Magufuli. Mimi najua kwa sababu na mimi nimekaa kao serikalini sana. Kuhamisha vifaa Dar es Salaam kupeleka Dodoma. Kwanza hiyo hela ambayo ingepigwa hapo ilikuwa sio ya kitoto. Sasa ulizeni nani kapata hela hapo?